Wanazuoni aya hii wameitumia sana katika kuitolea maelezo. Mfano Ibrahim bin Ash'ath kama wanavyoeleza wanazuoni kwa tafsiri al-Qurtubi, anasema kathiran ma ra'aytu al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah yuraddidu min awwal al-layl ila akhirih hadhihi al-aya. Al-Fudayl bin Iyad alikuwa akiikariri aya hii kutoka mwanzo wa usiku mpaka mwisho wake. Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu as-salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Anaikariri aya hii kutoka mwanzo wa usiku mpaka asubuhi. Wanadhira hana mfano wake. Thumma yaqul, kisha anasema laita shi'ri min ayi al-fariqayn anta, natamani ningejua ni katika kundi gani kati ya makundi mawili wewe. Wakanat hadhihi al-aya tusamma mubakat al-abidin, aya hii ilikuwa inaitwa ni aya yenye kuwaliza al-abidin, wenye kuabudu. Pia imesema kwamba Bashir anasema bittu inda ar-Rabi' bin Khuthaym dhata layla faqama yusalli famarra bihadhihi al-aya famakatha laylahu hatta asbah lam ya'udha bibukain shadid. Asema nilikuwa nililala kwa Rabi' bin Khuthaym usiku mmoja, Rabi' akasimama kuswali akaipitia aya hii, basi aliendelea, alisimama hivyo usiku kucha, hakuweza mpaka asubuhi, hakuweza kuirudia kwa sababu ya kilio. Kila ameisoma kilio mpaka alfajiri. Masruq anasema qala li rajulun min ahli Makkah, mtu mmoja katika watu wa Makka aliniambia mimi, hadha maqamu akhika Tamim ad-Dari, hapa ndipo mahali aliposimama ndugu yako Tamim ad-Dari. Laqad ra'aytuhu dhata layla hatta asbah, nilimuona mimi usiku mmoja mpaka alipopambaukiwa, au karaba an yusbih, au alikurubia kupambaukiwa. Karaba kwa maana ya kada. Aliposemaje bin Malik katika akhwati wa kada, aliposemaje? Ametaja pale wamithlu kada fil asahi karaba wa an ba'da dhi ash-shuru'i wajib, sio مع نعم وفي الأصح ومثل كاد في الأصح كربة. Kwa hiyo kada na karaba maana yake sema karaba an yusbih, alikurubia karaba, alikurubia kupambaukiwa. Yaqra'u ayatan min kitabillah yarka'u wa yasjudu wa yabki. Aya gani? Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at. Unaweza kusoma hata mara 100 wala usijue kusema nini. Watu washajua kwamba hapa pana shida hapa kubwa ya kuwaliza. Unaweza kuisoma mara zote sura, kuisoma mara zote wala usigundue chochote. Kwa nini? Kwa sababu hakuna taammul kwenye kusoma Qur'an. Idha taamalta hala ushaq as-suwar al-mutayyimin fiha wajadta hadhihi al-aya muntabiqat alayhim mukhbiratan halihim. Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at, Allahu al-musta'an.